Ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia kwenye kitabu chetu hichi, Kitabu al-Musabbiati Tuhfat al-Abrar. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume anasema Hamim ad-Dukhan tud'a fi malakuti llahi al-mubaraka, kwamba hii suratu Hamim, suratu Dukhan, hii jina lake limeitwa katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, huko katika arshi yake. Anasema Allah, anasema Bwana Mtume, yubaraka lahu Allahu ta'ala wa malaikatuhu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamshushia baraka mtu huyu na malaika wote watamshushia baraka, ala qiraiha, mtu mwenye kuisoma hii sura. Ukisoma Suratu Dukhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakushushia baraka na malaika wote wanakushushia baraka zao kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akasema, waman qara'aha lailatal jumaa, na mtu yoyote atakayesoma sura hii usiku wa kuamkia Ijumaa, basi asbaha maghfura lahu, akiamka asubuhi mtu huyo, basi Allah atakuwa shamsameh madhambi yake. Usiku wa kuamkia Ijumaa ukiisoma sura hii Suratu Dukhan, asubuhi ukiamka kesho tu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa shakusamehe madhambi yako yote. Na usiku wa Ijumaa ni Alhamisi leo kuamkia kesho, ukisoma sura hii Suratu Dukhan, basi asubuhi ukiamka Allah atakuwa shakusamehe madhambi yako. Mtume akasema, waman qara'aha yawmal jum'ah bana Allahu lahu baitan fil janna. Na Mtume akasema mtu yoyote atakayesoma Suratu Dukhani siku ya Ijumaa, kesho Ijumaa, basi Allah atakujengea jumba la ghorofa peponi siku ya Kiyama. Ukiisoma usiku wa Ijumaa, yani Alhamis kuamkia Ijumaa, Allah atakusamehe madhambi yako yote. Na ukiisoma siku ile yenyewe ya Ijumaa, pengine mchana au asubuhi, basi Allah atakujengea jumba la ghorofa peponi. Waqala alayhi salatu wassalam, na Bwana Mtume akasema, man qaraa Yasin wa Hamim ad-Dukhan fi lailatil Jumaa, mtu atakayesoma suratu Yasin na akisoma suratu Dukhan usiku wa Ijumaa, imanan wa ihtisaban, akitaraji malipo kwa Allah na akiwa na imani mtu huyo, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Kwa suratu Dukhan na suratu Yasin, sura hizi mbili ukizisoma siku ya Ijumaa usiku wa kuamkia Ijumaa, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote utakapokuwa umeamka asubuhi. Na usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa ukisoma mara moja tu Suratu Dukhan, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiamka asubuhi atakuwa ameshakusamehe madhambi yako yote. Tumwombe Allah tujalie kheri, atusamehe madhambi yetu kupitia sura hizi, na Mwenyezi Mungu asikubali sura hizi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.